Pale nikafika on Monday niende kuvuna, nikaenda shambani nikavuna mzuri, mvua ikaninyeshea, sikuweza kugongoa hiyo mahindi.
Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu mlango wa 11
Siku ya pili, that was on Tuesday, nikaenda nigongoe, mvua ikanyesha, kabla sijamaliza ikanyeshewa. Sasa nikarudi kwa nyuma, nikauliza Mungu, hii ni maneno gani? Nitafanya aje?
kuanzia mstari wa 30
Nakumbuka nilipeana sadaka na nimekuwa nikikuomba, na maandiko inasema wale unawapenda wanaokupenda na wale ambao wanakutafuta kwa bidii watakuona.
mpaka 47.
Bwana asifiwe. Wednesday nikatoka nikaenda shambani, nikaambia Mungu, I want to see you. Na vile nilifika hivi, nilipokea simu, kuna mtu analeta mzigo Eldoret, ninataka kuletea hiyo mahindi. Bwana asifiwe.
Yohana Mtakatifu mlango wa 11,
So nikaweka mahindi kwa gunia, nikangojea huyo mtu akakuja akaniletea mahindi hadi Katani.
Yohana Mtakatifu mlango wa 11,
So nikashukuru Mungu. Sasa hakuna jua, ni mvua tu.
John 10, John 11, John 11
So hapa nimeanika mahindi, mahindi imekuwa sawa. Ninashukuru Mungu sana. That was a miracle to me.
kuanzia 30
Bwana asifiwe.
mpaka 47. Yule ambaye amepata tusomee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. If you're happy in the house of the Lord, may I see your hand lifted up.
Umepata?
Hallelujah.
John
Hallelujah. Let's stand up.
John 11 verse 30 to 47.
11, verse 30, Lord says, Now Jesus had not yet
We bless the Lord because of the name. Bwana Yesu asifiwe. You see where people are happy, things happen.
come to the village, but was still in the place where Martha had met him.
Bwana Yesu asifiwe. But order is most important thing. Bwana Yesu asifiwe. Let's open our Bibles to the book of Psalm
When the Jews who were with her in the house, consoling her, saw Mary rise quickly and go out, they followed her, supposing that she was going to the tomb to weep there.
chapter 8. It says, verses 1, Lord our God, how majestic is your name in all the earth.
Then Mary, when she came where Jesus was and saw him, fell at his feet, saying to him, Lord, if you had been here, my brother would not have died.
You have set your glory in the heavens. Through the praise of your children and infants, you have established a stronghold against your enemies, to silence the foes and the avengers. Bwana Yesu asifiwe. This is what the word of the Lord says. Through the praise of your children and infants, we are the children of God.
When Jesus saw her weeping,
Through our praise and our worship this morning, the Lord has established a stronghold against your enemies.
and the Jews who came with her also weeping, he was deeply moved in spirit and troubled.
Say amen. Through your worship, through the lifting of your hands, through the opening of your mouth, through the praises of your lips, the Lord has lifted, has established a stronghold against your enemy.
And he said, Where have you laid him? They said to him, Lord, come and see.
If you believe that, say amen. To silence the foes and the avengers.
Jesus wept.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Jews said, See how he loved him.
To silence every word, everything
But some of them said, Could not he who opened
that the enemy has planned against you. Bwana Yesu asifiwe. So have the reason to worship the Lord this morning.
the eyes of the blind man have kept this man from dying?
Bwana Yesu asifiwe. Just open your mouth and say something before the Lord as we go to worship the Lord with one song.
Then Jesus, deeply moved again, came to the tomb.
We bless you, the Lord, because through our lips we find victory, through our praises we find deliverance, through our worship, oh my Father, we fight our battles in the mighty name of Jesus.
It was a cave, and a stone laid upon it. Jesus said, Take away the stone. Martha, the sister of the dead man, said to him, Lord, by this time
We bless your holy name because you're good. Just open your mouth and say something before the Lord. If he has been good to you, tell him how good he has been unto you.
there will be an odor,
If he has blessed you, tell how his blessing has done something unto your life.
for he has been dead for 4 days. Jesus said to her, Did I not tell you that if you would believe, you will see
In the mighty name of Jesus, we bless you, El Shaddai. We bless you, Adonai. You are the King of kings and the Lord of lords. You are the Lord who establishes our path. You are the Lord who gives us victory.
the glory of God?
You are the Lord who gives us power to overcome.
So they took away the stone, and Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard me.
In the mighty name of Jesus. Oh, Ribakasadada. Sedekelina. In the mighty name of Jesus, bless you.
I knew that thou hearest me always, but I have said this on account of the people standing by, that they may believe that thou didst send me. When he had said this, he cried with a loud voice, Lazarus,
Na iwe maombi sasa, na iwe,
come out. The dead man came out, his hand and felt Bound with bandages, and his face wrapped with a cloth.
na iwe maombi kwetu, Na iwe, na iwe, na iwe maombi sasa, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi.
Jesus said to them, "Unbind him and let him go." Many of the Jews, therefore, who had come with Mary and had seen that he did, believed in him.
Inua mikono yako na kuambia Bwana, mwambie tu Bwana,
But some of them
na iwe maombi.
Jesus had done. 47, the lesson. So that chief priests and the Pharisees gathered a council and said, "What are we to do?
Na iwe maombi,
For this man performs many signs."
na iwe, na iwe,
Katika Kiswahili tusomee.
na iwe ushindi kwetu, na iwe.
Kuanzia 30 mpaka 47. 30 up to 47.
Na Yesu alikuwa akafika ndani ya mji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha.
Na iwe ushindi, na iwe. Inua mkono wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipe ushindi, nipe ushindi siku ya leo.
Basi wale Wayahudi waliokuwako na Mariamu nyumbani kwa kufariji, walipomwona jinsi alivyoondoka Yesu, walimfuata wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili alie huko.
Haya, na iwe maombi, na iwe.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama, oh, hakuna, hakuna.
angekuwa angekufa. Basi Yesu alipomwangalia na wale
Pachafu.
Yeye aliye
Wayahudi waliofuatana naye wakalia, aliinua rohoni, akafadhaika rohoni yake, akasema,
mwambie hakuna, hakuna
Akasema umemweka wapi?
aliye
akasema, mmeweka wapi?
Yesu
Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi.
hakuna, hakuna Mungu,
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyotenda.
hakuna aliye kama,
Basi wengine wao wakasema, huyu aliyemfuta macho yake kipofu hakuweza kupata na kuwa.
hakuna Mungu Bwana, hakuna, hakuna Mungu.
Basi Yesu hali akaugua tena nafsini yake, akafika kwenye kaburi nalo alilofungwa na pango na jiwe limewekwa juu yake.
We bless you, Jesus. We love you, oh God. Fungua Biblia yako mwambie Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe maishani mwangu, hakuna kama wewe katika huduma hii, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe uabudiwe, upewe sifa Mfalme.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule alifariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne.
Juu ya maisha yetu hakuna, juu ya familia zetu hakuna mwinginezo.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia na kwamba akiamini utauona utukufu wa Mungu?
Wewe ni Mungu mkali, wewe ni Mungu mlinzi, wewe ni Mungu unayetubariki, unayetukomboa, unayetuinua Mfalme. Twakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia,
Haleluya. Mpe Bwana shangwe. Haleluya. Praise the Lord. Amen. Let's have some praises.
Yes.
nami nalijua ya kuwa wewe umenisikia siku zote, lakini kwa
Wacha tupate sifa tukiandikia mchungaji.
Ikifika 40 imefika mpaka 19.
ajili ya mkutano huu waliohudhuria, nalisema haya
Yes.
Mtu ya manine.
ili upate
9.
Huu pia hadi kurekodi unafinya ikisha hivi one
kustahili kuamini kwamba ndiye aliyenituma.
Hapana, sio 1. Ikifika
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu,
eti 40 ama 4.
ikiandika hapo 1 9 4.
akasema, Njoo binti. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda nyekundu na mikono mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Hiyo sio 40, hiyo ni 4. 04. 40 inaandikwanga 4 na 0. Sawa, ndakupea acha ifike 10.
Naye Yesu akamwambia, Fungueni,
Umechoka? Hadi huyo ndo alinionyesha.
mumwache aende zake.
Nani?
Basi wengi kati ya Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona hayo aliyofanya, wakamwamini. Lakini wengine
Kuweko na.